A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin tahirin. Naam, amma ba'd, wanafunzi wenzangu wote kwa pamoja na kusalimieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu za namna ya kuilea na kuirekebisha nafsi ya mwanadamu, leo tunaendelea na zile njia ambazo ni namna gani njia hizo zinaweza zikatujalia na kutuwezesha tukafahamu baadhi ya maradhi tulionayo katika nafsi zetu, tukafahamu baadhi ya tabia mbaya na tabia ovu zilizokuwa katika nafsi zetu. Kama mnavyokumbuka katika darasa zilizotangulia tulisema kwamba mwanadamu huwa anaumwa kiroho, mwanadamu huwa anakuwa ni mgonjwa kinafsi. Kama vile mwili unavyougua, basi vile vile mwanadamu anaweza akawa ni mgonjwa wa roho, ana maradhi ya kinafsi. Lakini maradhi ya kinafsi huwa yanakuwa ni magumu sana kuyafahamu, yanakuwa ni mazito mno kuweza kuelewa kwamba mimi nina maradhi, tofauti na mwili. Kama mwili tulisema kwamba mwili wa mwanadamu unaweza ukawa una maradhi, lakini ukajijua mwenyewe automatically kwamba mimi sasa nahitajia niende hospitali, naumwa mimi sasa, ngoja nikatafute Panadol nimeze, naona kichwa kinagonga sasa. Unaweza ukaona dalili fulani ukasema mimi pengine nina maradhi fulani, kutokana na hali ambazo utaziona. Inakuwa ni vyepesi mno, na mpaka wengine tumekuwa ni madaktari wenyewe. Hana haja ya kwenda kumuuliza daktari, akishaona hali fulani moja kwa moja anakimbia pharmacy. Sasa lakini maradhi ya kinafsi mara nyingi yanasumbua sana, yanasumbua mno, kuyagundua inakuwa ni kazi, na kwa sababu yanakuwa ni masala ya kuhisika, ni masala ya kiroho. Kama mnakumbuka, roho, nafsi ni kitu hauwezi ukakishika, hakishikiki kwa mkono, sio kitu cha mada, ni shay'un mujarrad anil mada, ni kitu kipo tofauti na mada, kiko pekee pekee. Tunasema tu roho, kakata roho, lakini roho yenyewe tumeiona. Alipuliziwa roho, lakini roho yenyewe tumeiona. Una roho mbaya, je, roho lako baya watu wameliona? Hauwezi kuona. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani, na ndio maana utakuta sasa tukiwa sisi tuna maradhi mathalan ya kiburi, uone hata nyumbani, majumbani mwetu au marafiki zetu au majirani zetu majumbani, utakuta wakituuliza au wakituambia, we mtoto jeuri sana wewe, unakasirika. Umeona eh? Utakuta mama pengine anakutuma nyumbani, wewe ni mgomvi mgomvi, upendi kutumwa wewe. Mpaka mama anatoa kauli anasema, wewe jeuri sana we mtoto. Lakini unabaki unastuka, unasema sasa mimi ujeuri wangu uko wapi? Eti kutokwenda dukani tu mimi ndo jeuri? Au mwingine anaweza kuwa ana maringo. Mtihani huu unawapata watoto wa kike sana. Ana maringo sana kupitiliza kiasi, yani anajiona sana. Akiambiwa we bwana unajiona sana, yeye anaona kawaida tu.
Tena atakasirika, atasema huyo hawa sasa, hawa mimi naona wananionea wivu, au hawa wananitafuta, kuna jambo wananitafuta. Haya ni maradhi ya kinafsi ambayo kuna tabia nyingi sana mbaya. Na tunaposema vile vile maradhi ya nafsi tunamaanisha nini? Tunamaanisha ni zile tabia mbaya, aina yoyote ya tabia mbaya unayoiona katika nafsi yako au katika maisha yako, jua kwamba hii ni maradhi ya kimoyo. Haya ndio yanayokusudiwa hapa. Ukiona una kiburi, ukiona una hasira za haraka haraka, ukiona una pupa, ukiona wewe hauna subra, ukiona wewe mchoyo, hauna ukarimu, hata siku moja huwezi kumkirimu mtu, jua wewe unaumwa. Orodhesha maradhi yote ambayo ni mabaya, au orodhesha tabia zote ambazo ni mbaya unazozifahamu. Yale ni maradhi ambayo ni magumu sana kufahamika. Sasa sisi katika mwendelezo wetu katika darasa zilizopita tulijaribu kuziorodhesha baadhi ya njia ambazo zinaweza zikatusaidia tukaweza kujua kwamba sisi tunaumwa maradhi ya kiroho, sisi tunaumwa tabia mbaya. Sintorudia sana kwa sababu kipindi kilichopita tuliyasherehesha sana, lakini kwa haraka haraka nirudie vile vichwa tu vya habari tulivyokuwa tukivisoma. Tulisema jambo la kwanza ambalo linaweza likakusaidia wewe katika kugundua kwamba unaumwa, una maradhi ya kiroho, una tatizo la kitabia, una tabia mbaya, kwanza ni akili. Akili ndiyo inaweza ikakusaidia wewe ukafahamu kwamba hapa mimi nina tabia nzuri au nina tabia mbaya. Yaani akili yako ikiwa huru, maana kuna wakati akili inaweza ikawa sio huru. Akili ikiwa sio huru, huwa mara nyingi tunashindwa kujijua kama tuna tabia mbaya. Tunakusudia akili ni ile akili iliyo huru, sio akili iliyokuwa ina aina fulani ya utumwa au ina aina fulani imezidiwa. Manake akili jamani huwa inazidiwa, eh? Nataka nipambanue kidogo hapa. Huwa inazidiwa. Yaani ikizidiwa, matamanio yanaweza kuwa yakashika hatamu zaidi ya akili. Mfano, nikupeni tu mfano mzuri, lakini mchukue na mambo mengine mengi. Mshai kumuona mtu aliyokuwa na hasira? Tena unaweza kumkuta ni mtu mzima, mfano kama mimi hapa. Mnaelewa vizuri hapa, eh? Alafu hasira zikipanda, pengine ukashangaa ukasema huyu si ustadhi wetu, mbona anatamka lugha za ajabu ajabu sana, mbona maneno yake hayaeleweki? Pale kwa nini naongea maneno mabaya na maneno machafu? Kwa sababu pengine akili nani, afwan, nini, hasira imeshika hatamu, yenyewe ndio imetawala katika mwili wangu na nafsi yangu. Kwa hiyo pale akili inakosa nini? Nguvu. Akili inakosa nguvu. Kwa hiyo utakuta kwamba mtu anatumia hasira, ndipo pale baadaye hasira zikimshuka ndio akili inashika nafasi yake, inarudi sasa. Anajishika kichwa tena, aya, nimeshaua. Au anajishika kichwa tena, aya, hivi nimemtukana baba, nimemtukana mama kabisa. Da, ni kweli sifai. Umeona, eh? Hiyo ndio maana tunakusudia kwamba akili wakati mwingine inaweza ikazidiwa. Na vile vile katika matamanio, kuna matamanio maasia, katika mazingira ambayo mwanadamu anaweza akajiweka. Mtu anaweza akajiweka katika mazingira ya uchafu wa zinaa mathalan. Akikaa katika mazingira yale, utakuta kwamba anaweza akajikuta akili imezidiwa. Akili imezidiwa. Akili imezidiwa kiasi kwa kwamba Matamanio ndio yanakuwa yameshika hatamu. Yeye haoni, anaona uzuri tu, anaona urembo tu basi, lakini hajui kama kuna hatari hapa, kuna dangerous hapa. Umeona eh? Ambao au hapa bwana kuna naweza nikachezea jela labda mathalani miaka 30, haoni pale. Unajua nini imeshika hatamu? Matamanio yamekamata nguvu. Kwa hiyo utakuta pale akimaliza sasa ulimwengu wa matamanio ukiisha, ndio anarudi sasa, aya, askari washakuja tena hapo. Umeona eh? Washakuja wako mlangoni. Haya, alakule haya. Kwa hiyo akili yenyewe ikiwa na nguvu, ikiwa imesheheni nguvu, mwanadamu siku zote atajitambua. Yaani tuwe hivi, mfano mzuri sana, napenda kurudia mimi mada hizi, ni muhimu sana kuzirudia rudia na kuzikazia. Mfano, tuwe na mfano mzuri sana. Mfano mzuri sana, kuna kisa kimoja cha al-Imam Ali ibn Abi Talib salawatullahi wassalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika moja ya vita alizokuwa akipambana, alikuwa akipambana na jemedari mmoja ambaye jemedari huyo alikuwa anajulikana kwa jina la Amr bin Wid, ambapo Amiri al-Mu'minin alikuwa yeye ndio amewekwa mbele aende akapambane naye. Vita vya zamani vya Waarabu vilikuwa kwamba huku lazima katika kundi atoke mtu na huku katika kundi atoke mtu, yani watoke mashujaa wawili katika makundi mawili, wao ndo walianzishe, wanapambana wao kwanza, kisha ndio watatengeneza mazingira ya hawa wengine waanze kupambana. Sasa Amr bin Wid anajulikana alikuwa ni mtu, sifa zake wanahistoria wanavyozisifu ni mtu mbavu. Leo tunasema ni mbavu, ameshiba kweli kweli, yuko sawasawa na amepanda juu kweli kweli, na amemzidi, yani kwa maana kwamba amemzidi Amiri al-Mu'minin, anaonekana ni mdogo wa kawaida sana. Akawa amepelekwa Amiri al-Mu'minin akapambane naye katika viwanja vya vita. Lakini walipofika pale katika uwanja ule wa vita, watu wote walikuwa wanajua huu ndio mwisho wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ndio mwisho wake, kwa sababu Amr bin Wid ana sifa, hajawahi kushindwa katika vita. Ukisimama mbele yake lazima akukate kichwa, lazima. Hakuna ambaye anaweza akasimama mbele yake, katika moja ya sifa zake. Sasa maswahaba wote waliokuwa katika kundi la Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, yani kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wote walikuwa wamefanya nini? Wanajua sasa Ali ibn Abi Talib bye bye. Na Amr bin Wid aliposimama katika uwanja anasema, nyinyi si mnaamini kwamba ukiingia kwenye vita unakwenda peponi? Haya, atoke mtu mmoja hapa nimpeleke peponi sasa hivi. Akatoka Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib mpaka katika uwanja, mapambano yakaanza kupambanwa Amr bin Wid pamoja na Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Kilichokuwa kinaonekana katika ulimwengu wa mapambano pale ni vumbi tu. Watu walifikia wakasema hawaoni kitu, wakawa hawaoni kitu, wanaona vumbi tu limetawala pale katika sehemu ya mapambano ya Amr bin Wid na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Vumbi tu linatawala, hakuna mtu anayewaona. Lakini baada ya lile vumbi kuisha, kukatulia, wanamkuta Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib amekaa juu ya kifua cha Amr bin Wid na amemdhibiti vizuri. Amr bin Wid kamdhibiti vizuri sana. Amr bin Wid hafurukuti. Alichokiweza Amr bin Wid, aliweza kutema mate tu ambayo alikuwa anataka amtie hasira Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo alichokifanya yeye akafanya nini? Akarusha mate yake akimtemea Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Huku Wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na wafuasi wa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib wakawa wanamwambia vipi Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, mmalize huyo, ushamuweza, mmalize, unamchelewesha nini? Kata kichwa hicho. Lakini walishangaa kwa muda mrefu, Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alibaki amemdhibiti. Wanajua hapa huyu ni kumkata kichwa tu, kwa sababu tayari ameshazidiwa, ameshadhibitiwa, kawekwa vizuri haswa. Lakini akatulia, akatulia mpaka watu wakaanza kushangaa. Unasema huyu vipi, mbona hamkati kichwa, inakuwaje? Likapita baada ya muda, ndipo Amiri al-Mu'minina akatekeleza, akamkata kichwa Amr bin Wid. Baada ya hapo sasa na mapambano yale kuisha, watu wanamzunguka Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib wakimuuliza, inakuwaje, mbona pale we ulikaa kimya afu ukawa umemdhibiti tu afu umetulia, kwa nini usingefanya jambo lile kwa haraka? Angalia maneno, na hapa ndipo napopataka mimi tuzingatie hapo kuhusiana na kudhibiti akili ikutawale katika maisha yako, katika hali yoyote utakayokuwa nayo. Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib akasema, pale nilishindwa kumchinja haraka, nilishindwa kumdhibiti na kummaliza haraka. Kwa nini? Anasema kwa sababu wakati ule nilikuwa na hasira kali sana, na hususan alipokuwa amenitemea mate, hasira kali sana. Kwa hiyo sasa sikutaka kumuua mimi yule kwa hasira, nilitaka nimuue kwa akili. Yaani hakutaka amalize adui kwa jazba, kwa hasira, kwa mihemko, lakini akili yake iwe hai ili aweze kumdhibiti sawa sawa. Hicho ndicho kilichonichelewesha wakati ule. Maneno hayo anatufundisha Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Unaona hali hii? Yaani tunafundishwa tusipende kufanya mambo wakati tuko katika tabia fulani. Yaani kuna wakati we unaweza ukajikuta unafanya mambo usipoangalia, ukakuta kumbe umetawaliwa na matamanio. Kwa hiyo matamanio ndio yamekutuma ufanye vile. Kumbe umetamaniwa na upendo uliopitiliza. Sisemi kama upendo ni haramu, Kumpenda mtu ni halali, lakini kuna upendo ile, kuna huba njama, ile hubu ya kupitiliza inakuwa ni mapenzi, yani mpaka yani akili haifanyi kazi tena. Maana unaweza ukapenda alafu kupenda mwenyewe akili ikawa haifanyi kazi. Umeelewa vizuri? Panakuwa pametawala upendo tu usokuwa na akili. Upendo unatakiwa uchanganyikane na nini? Na akili. Au tunaweza tukasema upe nusu kwa nusu. Upendo uwepo nusu yake na akili iwepo nusu yake, utajikuta una balance mambo na utakuwa muelewa na utafahamu vitu. Sasa hili tunafundishwa katika tabia zote, lazima uhakikishe kwamba usiwe umezidiwa sana na tabia fulani, akili ikawa iko nyuma, iko mgongoni. Kwa hiyo unakwenda utajikuta umeharibu tu, utajikuta umeharibu, lazima uharibu. Lakini akili ikiwa hai hauwezi kukosea. Ukipenda umependa mahala sahihi. Upendo ukipenda kama akili yako iko salama, basi utapenda kisawasawa. Ukiwa na hasira na unataka ulipize kisasi, lakini akili yako ipo hai, utalipiza kisasi vizuri sana, vizuri mno. Lakini ukiwa na hasira huwezi kulipiza kisasi, wewe huwezi kutetea haki yako, huwezi. Unaweza kujiona tu unaingia kwenye mabalaa zaidi kuliko kuyatoka mabalaa na kuyakimbia, kwa sababu umejazwa na nini? Akili imekimbia, alafu umebakiwa na hasira peke yake.
Kwa hiyo sasa kama unataka kulipiza, umeonewa, umedhulumiwa, na wewe unataka kukilipiza, unataka umrudishie, lakini utashindwa kumrudishia, utamrudishia ovyo ovyo na utafingine utafeli. Na ndio maana akili ikishika hatamu huwa haikosei, kama anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi al-Qudusi. Kuna hadithi al-Qudusi, Bwana Mtume anasema bila aqil ubida bihi ar-Rahman waqtusiba bihi aljinan. Kwa kupitia akili ndipo unaweza ukamwabudu Mwenyezi Mungu, na kwa kupitia akili wewe hata pepo utaipata. Ina maana gani? Kwa maana kwamba maisha yote ni ibada, maisha ya mwanadamu yote ni ibada. Kwa hiyo kama utatumia akili ndipo utaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Maisha yote ni ibada. Nakumbuka nilishawahi kuliongelea hili jambo katika siku za nyuma, katika darasa za nyuma, kwamba maisha yote tunayaona mwanadamu tunaishi, hata ukiwa unapenda, hata ukiwa upo katika kusoma shule, hata kama ukiwa unataamali na mwenzio, mnashirikiana, mnaongea, hata kucheka, kutabasamu, kila kitu ni ibada. Kula ni ibada. Umeona? Sasa vitu vyote hivi kama utasimamisha akili yako katika maisha yako, maana yake utakuwa wewe umefaulu na unaabudu kisawasawa, na ndipo pepo utaipata, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hauwezi kukosea aslan, hauwezi kukosea. Lakini wanaokosea mara nyingi utakuta ni sababu ya mihemko. Ala kulli hal, hiyo ni moja tulikuwa japokuwa imechukua muda kidogo mpana, Ni moja katika mambo ambayo tulikuwa tumeyaelezea katika darasa lile. Njia ya pili ilikuwa ni su'i dhanna bin nafs, ni kuidhania vibaya nafsi, ni kujidhania vibaya. Tusijifanye kila kitu sisi tuko perfect. Lazima ifikie wakati kila jambo unalolifanya uwe unajidhania, uwe unajiogopa, kwa lugha nzuri, uwe hata kama umefanya jema. Nakumbuka maneno haya niliyaongea, Hata kama umefanya jema, hebu jaribu kujishuku kidogo. Hebu jihisi, mimi nimefanya vizuri kweli hapa? Nimetoa sadaka ya shilingi 100. Hivi kweli nimetoa pale, nimetoa kweli? Au nimetoa ili mradi nionekane? Ujishuku kidogo. Hivi pale wakati naongea na rafiki yangu yule, yale maneno nilokuwa namwambia yale ni mazuri kweli? Au nilikuwa namwambia maneno ya ovyo ovyo mabaya? Lazima ujishuku. Na hiyo ndio sifa ya muumini. Muumini siku zote huwa anajishuku, anajidhania vibaya nafsi yake hata akitenda jambo lolote. Muumini wa kisawasawa huwa haamki wala halali isipokuwa na nafsi yake atakuwa anaidhania vibaya. Nakumbuka tulisoma riwaya hapa ya Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, anasema innal mu'mina la yusbih wala yumsi illa wa nafsuhu dhannuna indahu fala yazalu zariyan alaiha wa mustazidan laha. Anasema hakika ya muumini huwa haamki wala halali isipokuwa daima anaihisi nafsi yake vibaya. Kila atakachokifanya anajiogopa, kwa maana yeye anayoyafanya kweli ni sahihi au sio sahihi. Je, nimepatia, nimekosea? Anasema na akiwa sasa natija na faida, anatuelezea kwamba akifanya hivyo daima siku zote utamkuta mtu huyo amefanyaje? Utamkuta Mwenyezi Mungu anamzidishia mambo fulani, yani atapata kheri nyingi. Huyu mtu atafikia mafanikio makubwa sana. Yani kwa maana kwamba ile hali yake ya kujishuku na kujidhania vibaya itamsogeza, atakuwa ni mtu mwenye mafanikio na ni mtu mwenye kufanya kupatia zaidi, kwa sababu anajidhania dhania. Lakini kinyume chake, hebu niambie wewe, kila unachokifanya uko sahihi, kila unachokifanya unaona sawa tu sawa, kila unachokifanya Ni sahihi na wewe huwa hukosei. Ukijipa hivyo, ujue utakuwa ni mtu wa majanga kila siku. Na njia ya tatu na ya mwisho ambayo tuliongelea katika darasa lile, kwa kukumbushana, tulisema ni kufikiria kabla ya kulifanya jambo, ni kufikiria kabla ya kuyafanya mambo. Yaani katika maisha yetu siku zote kuna mambo mengi sana ya maisha, kuna majambo mengi sana katika maisha yetu tunataka kuyafanya, iwe ni maswala ya kuhusiana na kazi, ni maswala ya kuhusiana na maisha yetu kwa ujumla, ni maswala ya kimasomo, elimu, kutafuta elimu kama nyinyi wanafunzi, kwamba haya mambo lazima uyafanye, lakini wakati unayafanya kwanza litafakari mwisho wake, litakuletea faida gani na hasara gani. Sio unaliingia tu jambo. Linaweza kuwa ni jambo zuri, inaweza kuwa jambo zuri sana na ni jema sana, lakini kumbe jambo lile lile zuri uliokuwa unaliona, lakini kumbe natija yake mbele ni hatari sana kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Kwa hiyo ni lazima katika maisha yenu na maisha yetu kwa ujumla sote, lazima tuweke hali fulani, tuwe tunatafakari mambo, liwe kubwa, liwe dogo, liwe zuri, liwe baya, lazima kwanza uliweke kichwani, uanze kufikiria litanizalishia kitu gani, litanipa faida gani, au litanipa hasara ipi. Utafaulu. Na hiyo itakuwa ni njia itakayoweza kukusaidia ukajitambua. Ukatambua, kumbe hili linaniingiza kwenye hasara hili jambo. Hapana, sifanyi hii tabia, ngoja niiache mimi. Kumbe mimi nina matatizo ya kiherehere, au anasema nini, pupa, Na tatizo la pupa, huu ugonjwa wa pupa huu. Mnajua kama pupa ni ugonjwa? Ukijiona una pupa pupa sana, wewe ujue ni mgonjwa wewe, unaumwa. Muislamu hatakiwi kuwa ni mwenye pupa, yani kupapukia mambo kabla hajalifikiria, yeye analiingia tu. Kila kitu kisome kwanza. Nakumbuka nilitoa mfano hapa, na siku hiyo darasa ilikuwa imejaa zaidi kuliko leo. Nikasema hata mara nyingi sana tunaona vijana wengi sana huwa wanashindwa kuishi katika maisha ya ndoa. Unajua ni kwa nini? Moja ya sababu, pupa. Pupa. Yaani mtu ameona tu basi tayari ndoa. Kaona tu, hajajua background ya huyu mtu. Yaani hilo ni kosa linafanyika na vijana wa kiume na wa kike vile vile. Mara nyingi sana inafanyika. Kwa hiyo ile pupa sasa inakuja kumuingiza kwenye balaa. Si kila kizuri ni kizuri. Sijui umenielewa vizuri hapo? Si kila kizuri ni kizuri. Kuna vizuri vingine vibaya, lakini kina shepu ya uzuri, kina sura ya uzuri, lakini ni hatari. Tena kinakuja kukuingiza kwenye maisha, utajuta kuzaliwa. Maisha yote utayaona machungu. Haya, ala kule hali hiyo ilikuwa ni njia ya tatu ambazo ndio njia zile tulikuwa tumezisoma. Ama leo sasa tuendelee na njia nyingine ya nne, njia ambayo inaweza kutusaidia sisi tukaweza kujitambua kwa urahisi. Tuna maradhi ya maovu. Ni njia gani hiyo? Wanatuambia wataalamu, wanasema murajaatu at-tabibu ar-ruhi. Murajaat at-tabibu ar-ruhi ni kumrejea au ni kuwarejea matabibu au wataalamu wa kiroho. Hapa kidogo patakuwa pagumu? Wataalamu wa kiroho ni kuwarejea wataalamu wa kiroho. Hapa makusudio yake ni kuwarejea wataalamu wa kiroho, akikusudia wale wataalamu, wanazuoni, mashehe, waalimu wa elimu za nafsi, elimu za kinafsi lakini za kidini.
Make tukisema waalimu wa nafsi wapo katika uwanja mpana. Kuna wengine wanajua elimu za kinafsi, lakini si katika mapito ya Kiislamu, si katika mapito ya kidini. Sasa wanaokusudiwa hapa ni wale ambao wanajua elimu hizi za kiroho, elimu hizi za kinafsi, lakini wana utaalamu katika masala mazima ya dini, wamebobea katika dini, wamebobea katika kuzijua akhlaki za Kiislamu, tabia za Kiislamu, wanajua saikolojia ya Uislamu. Hawa ndio wanaokusudiwa hapa na si wengineo, kwa sababu wengine wanaweza kukufundisha vibaya. Wapo katika elimu hizo za kinafsi, ukimvamia yoyote tu, ukisema ngoja kwa sababu nimeambiwa nimrejee tabibu wa kiroho, nimemrejea tabibu wa nafsi, madaktari wa kinafsi wa elimu za nafsi, ngoja niwarejee tu yoyote yule. Ukimvaa yoyote utapata matatizo, atakuzidishia balaa juu ya balaa. Japo kuwa kuna baadhi ya mambo yanalingana, hatuwezi tukakataa elimu za nafsi za kidunia na elimu za nafsi za kidini, hatuwezi tukavikataa zote, lakini za kidini ndio inatakiwa tugeni zaidi, kwa sababu hizi zisizokuwa za kidini zinatakiwa umakini, zinatakiwa kuwa watulivu, kwa sababu si kila yote yanakuwa ni kheri. Mathalan, nikupeni mfano. Kuna wataalamu wa elimu za kinafsi hawa wa magharibi, wa kimagharibi, wanatuambia kwamba mwanadamu pindi anapokuwa na matamanio, matamanio yake yanahitajia, wanakuambia usiyazuie wala usiyawekee mipaka. Yaani kila utakapopata matamanio we yape, yashibishe tu. Wao hawana kipimo, kwa maana kwamba wanakuambia mwanadamu akiwa na matamanio pengine ya kimahusiano, pengine ya kinini, ni lazima apewe, apate, na wala asizuiliwe, awe huru. Sasa uhuru huu unaokusudiwa ni mbaya, kwa sababu kama itafika wakati mwanadamu akawa na matamanio na matamanio yale akawa anayaendekeza bila ya mipaka, akaweka akawa huru, yani akawa yeye pindi anapotamani lazima apate kwa staili yoyote ile, kwa staili yoyote, hata kwa wizi achukue. Sasa hii sio sahihi. Hata kwa kufanya zinaa yeye afanye, imradi ashibishe tu matamanio yake. Lakini ukirudi sasa katika elimu ya kinafsi, inakwambia ndiyo inaheshimu matamanio ya mwanadamu. Mwanadamu anatamani na Uislamu unaheshimu matamanio, lakini umeweka mipaka. Umeweka mipaka kwamba sio ule uhuru unaoonekana. Make na hapa labda tueleze kidogo, make sasa uhuru usije tukachanganyikiwa hapa uhuru. Uhuru unaokusudiwa jamani, uhuru ni hivi. Uhuru uko pale ambapo utafata sheria za Mwenyezi Mungu, wewe pale ndio utakuwa huru. Lakini uhuru sio ufanye unachokitaka wewe ukavuka mipaka ya kidini, ule sio uhuru. Bali uhuru ni yule, au mwanadamu aliye huru ni yule anayefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa ndio tunasema wamefanyaje? Hao wako huru. Lakini mwanadamu akiwa sasa yeye hana mipaka, yeye anachokitaka anakifanya, huyu ni mtumwa, sio huru, huyu ni mtumwa, kwa sababu tayari matamanio yake yamemtawala. Yeye anachokiona pale ni matamanio tu. Kwa hiyo yeye ni mtumwa, anaishi matamanio yanavyompeleka. Kwa hiyo hana mipaka. Kwa hiyo kuna tofauti hapa. Na ndio maana tunasema sio umfate daktari wa kiroho ambaye yeye ni wa kidunia zaidi. Kwa sababu ukimfata huyu, yeye uhuru wake anavyouona ni kwamba wewe ufanye unachokitaka bila ya mipaka. Lakini uhuru unaohesabika katika Uislamu Ni uhuru ule ambao kwamba unafata masharti ya Mungu. Ukiwa wewe huru, ina maana uende, kama unaoa, ina maana kwamba ukaoe, ufunge ndoa, ndio uhuru huo. Uhuru sio mtu akaishi maisha ya nje ya ndoa, sio uhuru ule, ni utumwa ule. Ule ni nini? Ni utumwa. Lakini huru ni huyo ambaye anafata kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ndio kipimo cha uhuru. Kwa hiyo sasa tunatakiwa sisi, ili tuweze tukagundua maradhi ya nafsi zetu, ili tuweze tukajifahamu kwamba sisi tumefikia wapi katika tabia, lazima tufanyaje? Lazima tuwarejee matabibu wa kiroho, lakini wawe katika nyanja za dini. Japokuwa baadhi ya mambo tunaweza tukayapata katika hawa ambao hawapo katika nyanja za dini, lakini hii linataka umakini sana, umakini mkubwa sana, kwa sababu kwanza uyajue ya dini ni yako wapi, kisha ukishafahamu ya dini yako wapi, ndipo unaweza ukachagua huku, kwa sababu kama hauna elimu, maana yake hata haya ya wazungu, ya watu wa magharibi ambayo hayana dini, yanayohusiana na elimu za nafsi, unaweza ukayachukua ukayakusanya ukayabeba tu. Kwa hiyo panataka umakini hapo. Lakini kwa sisi bado vijana wanafunzi, na hii nasaha nakupeni kwa sababu bado tunajifunza, Hatujaijua dunia kwa kiasi kikubwa, hatujajua dini yetu yenyewe Waislamu kwa kiasi kikubwa, dini yetu yenyewe hatuijui. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tushikamane na matabibu wa kiroho, matabibu wa elimu za nafsi waliokuwa ni Waislamu zaidi. Lazima ndo tushikamane nao hao, ili mradi tukimbie huku, kwa sababu huku kunataka akili pana kidogo, kunataka kuyafahamu mambo kwamba uwe umetosheka kiasi kikubwa kwa katika Uislamu, misingi yako ya kidini imekaa vizuri, kisha unaweza ukachukua huku likakusaidia na likakufaa. Hii ni moja katika njia ya ngapi hiyo? Njia ya nne ambazo zinaweza kutusaidia tukafahamu matatizo ya kiroho, maradhi ya kinafsi, na tabia mbaya tulizozibeba katika maisha yetu. Ama ya tano anasema ni murajaatu as-sadiqu al-alimu al-muhibbu lilkhair. Murajaatu as-sadiqu al-alim al-muhibbu lilkhairi. Maana yake nini? Kwamba ni kumrejea, hii ya tano, ni kumrejea rafiki. Rafiki mwenyewe ni yule rafiki anayekutakia wewe kheri. Ni kumrejea rafiki yako, lakini rafiki yako mwenyewe inabidi uwe naye makini, kwa sababu si kila rafiki ni rafiki. Kuna baadhi ya marafiki ni majanga. Kuna baadhi ya marafiki huwa wanataka sisi tuanguke kwenye matatizo. Hamjawahi kuwaona hao? Mmeshawahi kuwaona eh? Kuna kamtu kanaweza kujifanya karafiki kako kweli kweli, Sheikh, kaswahiba kweli kweli, si mnaita neno swahiba eh? Akasema ni swahiba wako, lakini kumbe ni mjanja, hakuna mfano. Yeye siku zote hakupendi katika moyo wake na anakutafutia uanguke. Kwa hiyo utamkuta anaweza akakupa hata ushauri, anakupa ushauri kabisa, lakini akikupa ule ushauri, yeye tayari ameshafikiria, huyu nimempa ushauri huu, najua huyu ataangukia pale, na mimi ndio ninataka akaangukie pale. Alafu ukishaanguka kule, yeye huyo, mimi simo, kwani mimi ndo ninaenda kupigana? Si mnakumbuka nyinyi bado wadogo, na si wenyewe tumeshawahi kupita enzi hizo eh? Unaweza kukuta una rafiki yako alafu anapenda sana wewe upigane, anataka upigane na fulani, anakuchongea kweli kweli. Anaweza akawa anatoka kule akaongea na yule rafiki yako maneno, alafu akirudi na kwako anaongea maneno mengine tena, alafu anakuambia usikubali bwana, yule bwana hana adabu.
Yule unajua siku yake we zipange naye, lazima mkae ground kidogo, mtie adabu. Na kule akienda anasema hivyo hivyo. Kumbe kupigana kuna madhara makubwa, lakini yeye anajifanya, umeona eh? Anakupa ushauri mzuri sana. Sasa wewe una na mhemko wako, unamuona ndo rafiki yako mkipenzi, unamuona huyu ni swahiba, kwa hiyo unaingia kwenye ugomvi, unachapika vizuri sana na anakutoa jino moja la mbele, umeona eh? Alafu yeye rafiki yako anakaa pembeni anacheka, safi sana. Anaweza akakwambia hata pole pole bwana, lakini anacheka, sema safi sana, kimoyomoyo. Unajua ile moyo unaongea eh? Mimi naweza nikakuangalia hivi afu naongea kimoyomoyo, nikakwambia pole sana, lakini huku ndani nasema ah, angekuongeza jino lingine ungekuwa mawili, ungekuwa vizuri sana. Kimoyoni nasema angekutoa mawili, hilo moja alifai. We usikii lile maneno anaongea, wewe umesikia pole tu. Ala kuli hal, lakini ndio hivyo hivyo katika maisha mengine mapana, mtanuke zaidi. Yaani huo ni mfano tu mdogo. Kuna marafiki, mfano nitoe mfano wa pili zaidi ili tushibe vizuri eh? Mfano wa watoto wa kike ndio huwa wanaingia katika majanga makubwa sana. Wanaingia katika majanga makubwa sana. Yaani unaweza ukakuta kwamba kuna baadhi ya watoto wa kike kazi yao ni kuwashawishi wenzao, watoto wa kike wenzao waingie katika maasi. Anafika akitoka kule, anatoka kwa jamaa huku anatoka na sifa, anamwambia mwana fulani unamjua yule? Yule fulani bwana anakupenda kweli kweli yule. Yule fulani kaza, atakujazia masifa wewe, wakati wewe mwenyewe bado uko shule ya msingi, wakati wewe mwenyewe bado uko sekondari unasoma, bado mtoto mdogo. Umeona eh? Lakini angalia anavyokuletea sifa zile. Na wengine tena wanaweza kuwa wamekuzidi umri. Mala asaf shadidi, kuna wengine mamama wazima, alafu anakashawishi kabinti kadogo ka shule ka sekondari labda, anakwenda kuleta sifa kule kutoka kwa yule mwanamume, anazitengeneza mpaka anakuta huyu binti ameingia kwenye balaa. Kesho yule binti akipata balaa, yeye kakaa pembeni na anasema kwamba huyu amezidi kunengeneka, ananengeneka sana yule mtoto. Kumbe mambo yale kayatengeneza, kuyatengeneza yeye. Umeona eh? Sasa njia mojawapo katika njia kwamba rafiki yako aliyekuwa mwema anayekupendea kheri, yeye ana uwezo mkubwa sana wa kukurekebisha na kukwambia ndugu yangu we, yule mwema yule anakwambia bwana wewe bwana unaongea sana shekhe, punguza kidogo, mdomo umekuwa mwingi. Umeona eh? Anakushauri rafiki yako huyo mkweli mkweli, pengine ameshakuhisi unakaa naye, unaishi naye, mpo mara nyingi pamoja, kwa hiyo amekuona wewe una tatizo fulani, unaongea sana. Yaani nachokusudia kuongea sana kwa maana kwamba unaongea mpaka unapitiliza, pengine unaongea lugha chafu, pengine unaongea maneno ambayo si mazuri, unasengenya watu, unateta watu sana, ni mtu wa fitna sana. Kwa hiyo anakuambia kaka, ndugu yangu, dada yangu, hebu punguza kidogo hizi. Wewe bwana, ndugu yangu, mimi rafiki yangu wewe, lakini bwana wewe bwana una katatizo kamoja, unaongea sana. Wewe ndugu yangu una tatizo moja, hauna subira. Hauna subira. Uwe na subira, sio kila jambo ukilisikia tu tayari lazima uamke. Yaani kuna baadhi ya watu si mnawajua yani yeye haambiwi. Mfano anaweza kaja mtu akakufuata. Mfano akakufuata mtu akakwambia, nimtolee mfano Nyamtambwe, si ndio eh? Akakufuata mtu rafiki yako anakwambia, Nyamtambwe unamjua fulani? Unamjua Nyamkonzi wewe? Akamwambia Nyamkonzi anakusema wewe. Yaani amekuchambua leo hatari. Unaona? Tena wewe hata upendezi anavyokuambia. Basi tu unajiweka mbele mbele tu, lakini haumo.
Hata katika wanaosifiwa haupo. Sasa ukiwa na rafiki kama huyo, sasa wewe rafiki huyo unatakiwa uwe na kitu kimoja kikubwa, uwe na subra. Akishakwambia tu hivyo pap, unanyamaza, unasubiri. Ukishasubiri haumwambii, kwa sababu mtu mwenye tabia atarudia mara mbili mara tatu, hawezi kukoma katika tabia moja. Kama ni kweli yule mtu anakusema wewe kwa mabaya, hatokoma. Atasema mara ya kwanza, atasema mara ya pili, tena mara ya pili utasikia kwa mwingine, sio kwa yule yule wa kwanza rafiki yako. Atasema mara ya tatu kwa mtu mwingine tena. Kwa hiyo utakuwa ushapata unini? Uhakika. Ushajua kwamba kumbe fulani ni mbaya wangu. Lakini kilichokusaidia wewe ni nini? Ni subra, ndio imekulinda pale. Lakini kama usingalikuwa na subra, ungepigana. Kama usingekuwa na subra, ungekwenda kugombana kule. Na kama watoto wa kike wanasema wangeenda kutukanana huko, ingekuwa ni balaa. Sasa inatakiwa umchague rafiki mwema anayekutakia kheri. Kwa hiyo uwe na unapoishi na rafiki yako lazima uwe makini. Chagua rafiki, sio kila rafiki ni rafiki. Kuna baadhi ya marafiki hawafai. Kuna baadhi ya marafiki wanatutakia ubaya. Kuna baadhi ya marafiki wao tunapokuwa nao wenyewe wanaangalia maslahi yao. Angalia maslahi tu, anapokuwa na wewe yeye anachokiona ni maslahi. Sasa hapo ni darasa nyingine, inshallah tutakuja kuangalia ni namna gani katika darasa zinazoendelea huko mbele tutakuja kuwafundisheni na kuwaelekezeni namna gani utamchagua rafiki mwema. Lakini kwa ufupi tu, rafiki mwema ni yule mwenye dini, ni yule mwenye dini. Ukimwona mtu ana dini, yani mazingira yake ana dini sana, huyu ndio rafiki. Lakini linataka darasa kubwa, inshallah kuna mlango wake maalumu katika mambo ya malezi haya na namna ya kuzilea na kuzirekebisha nafsi. Kuna mlango maalumu wa namna ya kumtafuta rafiki, ni darasa ndefu kidogo, lakini kwa leo tuishie hapo. Ila tukiendelea na njia hizo, njia nyingine ambayo inaweza ikatusaidia sisi katika kujigundua kwamba sisi tuna tabia mbaya au tunaumwa maradhi ya kinafsi na maradhi ya kiroho, anasema kwamba ni akhdhi al-ibra min uyubi al-akharin, ni kuchukua ibra kutokana na aibu za wenzetu, ni kuchukua mafunzo kutoka kwa aibu za wenzetu. Yani tunatakiwa tuwe hivi, yani tunapoishi katika maisha yetu ya kila siku, tunapokuwa tunawaona watu wenzetu, rafiki zetu, jamaa zetu, jirani zetu wanakosea mambo, wamekosea, wamepatikana na aibu fulani, wamepatikana na makosa fulani. Kwa hiyo tunatakiwa hawa watu tufanyaje? Tunatakiwa sisi tujifunze kupitia wao, kwa maana tumwangalie yule mtu kwamba huyu amekosea hiki na mimi sitaki nikosee vile. Fulani ana aibu fulani, mimi sitaki niwe na aibu ile. Fulani ni muongo, mimi sitaki niwe muongo. Fulani anasifika na sifa ya wizi, mimi sitaki nisifike na wizi. Umeona eh? Hata kama wewe utakuwa sio mwizi, hata kama wewe utakuwa si muongo, lakini inatakiwa wewe kwamba unapoona wenzako wamekosea, maana yake ile ni fursa ya kwako wewe ya kuweza na wewe kujigundua na kujiuliza, je, na mimi nimekamilika kiasi gani? Mwenzangu ana tabia ile, leo kakamatwa. Mwenzangu ana tabia ile, leo ameumbuka. Je, na mimi tabia ile ninayo sina?
Na kama ninayo, sitaki na mimi niwe vile, sitaki niangukie kule. Tusiwe kwamba ni wale watu ambao tunapo kazi yetu ni kushabikia aibu za wenzetu, si ndio? Kuna watu hao eh? Wewe unaoshabikia aibu za wenzio, umeshawahi kujiona wewe mwenyewe kujichunguza? Waswahili wanasemaje? Kabla hujatoa banzi lililokuwa katika jicho la mwenzio, maana yake wanakuambia litoe banzi lako kwanza kwenye jicho lako. Au nakumbuka hata kuna hadithi na ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mnasoma sana katika madrasa, lakini mimi nitaileta kwa madhumuni. Inasema kwamba minal aibu an tadhkura aiba ghairak wa tatruku aibak, kwamba ni aibu kutaja aibu za wenzako na ukaacha aibu yako. Sijui mnakumbuka hadithi hizo lakini imekuja katika madhumuni kwamba wewe ni aibu kwanza, hiyo ni kitendo cha aibu, wewe unaanza kuzisherehesha na kuzipambanua aibu za wenzako kabla wewe kuacha ile aibu yako au kutokuangalia aibu yako. Ni makosa makubwa sana, na hiyo ndo jamii zetu mara nyingi sana tunazidi sisi wenyewe kuangamia. Kwa nini tunazidi kuangamia? Tunazidi kuangamia kwa sababu tabia zetu sisi huwa daima tunawaangalia wenzetu walivyokosea, na tukiwaangalia walivyokosea basi ndio tunamalizia hapo hapo kwamba sisi hatuna makosa na wala hatuwezi kuthibitika na aibu. Hatuna makosa na wala haiwezi kuthibiti aibu. Fulani ni muongo, basi ni muongo, nitakaa kwenye vikao nitaanza kumjadili na kumjaji, bwana yule ni muongo yule. Wewe je, umeshawahi kujichunguza ukajiona una asilimia ngapi ya kutokuwa muongo? Aibu zako unazifahamu? Kwa hiyo hilo linatakiwa watu wawe katika hali nzuri zaidi. Ni hali gani? Hali nzuri zaidi ni ile kwamba tunapoona aibu za wenzetu basi tunaziakisi kwetu, tunazirudisha kwetu kwamba da, fulani bwana kakamatwa ni muongo sana. Je, na mimi naye? Mimi sio muongo kweli? Sijawahi kuongopa. Kwa hiyo unaanza kuiondoa aibu kwako wewe. Usikimbilie katika aibu ya mwenzio. Ni tatizo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi hivyo. Inatakiwa kwamba tuwe tunaangalia aibu za wenzetu, lakini kwanza na sisi tuhakikishe tunasalimika. Kwanza tumesalimika. Usitaje aibu za wenzako, usijadili aibu za wenzio wakati wewe mwenyewe bado hujajichunguza zaidi. Inakuwa hilo ni tatizo. Sasa tunafunzwa kwamba katika njia za kuweza kujiondoa katika au afwan, katika njia za kuweza kujitambua kwamba sisi tuna matatizo ni kuchukua aibu za wenzetu kama darasa, aibu ya mwenzako kama darasa, kwamba lile ni darasa kwa hata kwangu mimi. Yule kakosea na mimi naweza kukosea kama yeye. Yule kaharibu na mimi naweza nikaharibu kama yeye. Sitaki niharibu kama, kwa sababu yaliyoko kwa mwenzako hata kwako yanathibiti. Yeye ni mtu na wewe ni mtu, wote ni binadamu, ubinadamu mnao. Yeye kaweza vipi kukosea, wewe ukashindwa kukosea? Umeona eh? Kwa hiyo sehemu hiyo ya tano au njia hiyo ya tano inatakiwa kwamba sisi tuwe hivi, tuwe ni watu tunachukua ibra kutoka katika aibu za wenzetu. Njia nyingine ambayo ni njia ya saba. Njia ya saba anasema istifada minan naqdi. Istifada minan naqdi. Inakusudiwa nini kwa Kiswahili istifada minan naqdi? Istifada minan naqdi yani kupata faida katika kupingwa au katika upinzani. Hapa ni pagumu na maradhi haya wengi tunayo. Ni kupata faida katika upinzani. Kivipi?
Kuna baadhi ya wakati huwa tunafanya mambo ya kimaisha mbalimbali, tabia zetu, mienendo, kwa sababu mwanadamu katika maisha yetu sisi sote siku zote ni watu tunashirikiana, tunataamaliana, tunatendeana tabia. Umeelewa vizuri hapa eh? Sasa wewe unaweza ukafanya tendo fulani au tabia fulani, wenzako wakakupinga. Wenzako wakafanya nini? Wakakupinga, wakasema a, sio hivyo bwana. Wanasema kwamba ukitaka kujijua kwamba wewe una matatizo, basi lazima ulazimikane na kupingwa. Ukubali kupingwa. Kubali kupingwa. Usiwe ni king'ang'anizi, wewe haukubali kukosolewa. Kuna watu wapo design hizo eh? Yaani ukimkosoa unamvuruga kabisa. Kuna watu sisi tumeshaikuishi nao. Na wengine wanafikia mpaka level za wazazi kabisa. Kuna wazazi hata ukimpinga, yani ukimkosoa tu, shekhe utachezea bonge la bao shekhe, au bonge la konzi. Sawa, sisemi kwamba kuna ile kukosoa, kuna kukosoa kwa adabu eh? Kukosoa kwa adabu. Wapo vijana wana akili nzuri, wana uwezo mzuri, wanapoona wazazi wamekosea, wanapoona wakubwa wameharibu, anaweza akatumia hekima akataka kukaa na wazazi wake akaweza kuwaweka sawa kwa hekima na lugha, kwa sababu hatujakatazwa kuwarekebisha wazazi, kwani wazazi na wenyewe ni binadamu, wanaharibu, wanakosea. Mfano, panatokea mavuruga kiniko, wanataka kupeana talaka, na nyinyi ndio watoto bado mnasoma, lakini wewe ukachukua hekima nzuri ukamfata baba, umeona eh? Ukamshauri kwamba sasa baba, hivi sisi mnatuacha katika hali gani? Mimi niko form 2, mdogo wangu yuko darasa la 6, kadogo ketu kengine ndio kwanza kameanza chekechea juzi. Sasa nyinyi mkigombana namna hii baba, tunaomba baba, hebu lifikirieni vizuri hili jambo. Umeelewa vizuri hapo eh? Kwa adabu na kuomba baba, sio kwa lugha zile za jeuri zile eh? Kuna watoto wengine kidogo wana lugha za jeuri, anamjibu baba yake au mama yake, anamjibu malugha fulani ambayo sio sawa sahihi. Tumeelewana vizuri? Na yule ni mkubwa na ni mzazi, kwa hiyo kuna tatizo. Tunasemea sasa wapo wazazi, lakini hata kama mtoto atakuwa ni zaki, mjanja na akili, anamrekebisha mzazi wake kwa hikma, anampangia anamwambia maneno mazuri. Umeona eh? Basi kuna wazazi anavurugwa, anachanganyikiwa kabisa, hataki kutiliwa nakdi. Umeona eh? Na kipigo unaweza ukachezea. Haya, ala kule haya. Sasa tabia hii hata kwa nyinyi wanafunzi, hata kwa nyinyi wadogo, unaweza ukawa huko shuleni lakini una katabia fulani kabaya. Rafiki zako wanakuona, wanakuangalia tu, wanakuona mwelekeo wako sio. Mwelekeo wako umekuwa juu juu sana, macho majanja majanja, juu juu sana. Darasani huingii. Ikifika saa 4 sijui unakwenda wapi, unapotea saa 4. Unarudi shule saa 6. Ulikopotelea watu wanajua mwenyewe, Allahu a'lam. Umeona? Wenzako wanakwambia hiyo sio tabia nzuri bwana. Lazima ukubali. Lazima tujikubali kujifunza. Ukikataa basi wewe hautojua tatizo lako ni lipi. Hautojua kama wewe ni mbea, hautojua kama wewe ni muongo, hautojua kama na. Kwa hiyo tumepata faida kwamba kusema jambo lingine linaloweza kutuzuia, kutuonyesha sisi kwamba tuna matatizo, ni tumesema ni swala gani la kupingwa, la kukubali kupingwa, la kukubali kukosolewa. Ukiwa unapenda kukukosolewa, basi ujue utafanikiwa zaidi. Na ndio maana umeona mfumo, mfano tuchukulie mfumo huu hapa unaotumika katika ulimwengu sasa hivi, ni mfumo kwa upande fulani una uzuri sana. Mfano mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Unajua moja katika faida zinazopatikana ni zipi? Nani anaweza akanieleza? Nyinyi ni watoto wa shule sasa.
Nani anaweza akanieleza kwamba faida tunayopata katika kuwa na vyama vingi katika nchi? Faida gani mnapata? Unakuta kwamba kuna serikali ipo hapa inatawala, lakini kuna kachama kingine kapo pembeni. Kachama kale kanapiga kelele kweli kweli. Mmenielewa vizuri hapo eh? Unapata nini pale? Nani atueleze jamani? Au mnaogopa jamani? Kwani hamsomi siasa shuleni? Hakuna hata mtu anayetaka kutuambia. Sheikh Said. Sheikh, tumeona mkono umenyoosha Sheikh. Haya, ala kuli hali mimi nikuchambulieni kwa haraka. Tunapata pale huyo aliyekuwa mtawala hapa, mfano chama kile kinachotawala pale kikisikia kelele ya chama kingine huku, kinapata faida ya kujirekebisha. Labda mfano akasema uchumi umeshuka sana bwana. Umeona eh? Huyu mwenye mtawala katika chama, yeye haraka haraka atajiangalia, kweli katika mipangilio yangu ya nidhamu ya kiuchumi kweli ziko sawa? Afu huyo point anayoongea ni sahihi kweli? Umeona eh? Wakirudi wanaweza, huyu kwa sababu amekubali, anakuja anaangalia kwa anasema dai kweli kile chama kiko sahihi, hapa inabidi tufanye mabadiliko kidogo ili tuweke mambo sawa. Umeelewa vizuri? Kuna faida kama hiyo. Hatutaki tuongee mengine huko eh? Tunataka kuchukua katika kujifunza. Tunataka katika kujifunza. Kwa hiyo hata maisha yetu ya kawaida, unapokuwa wewe upo na rafiki zako, unafanya mambo yako, unafanya kazi zako, una majukumu yako, mwenzako anaweza akaja akakukosoa, akakwambia bwana shekhe, huo mtihani bwana unafanya hapo sio vizuri bwana. Kwa hiyo wewe sasa usimwangalie kwa ubaya, usianze kuangalia tu haraka ukamwangalia kwa ubaya. Mara nyingi ndio huwa tunaharibu hapo eh. Huwa mtu akija kukukosoa tu unamwangalia kwa ubaya kwa haraka. Umeelewa vizuri? Sasa ukimwangalia kwa ubaya ushakosea, lakini mwangalie kwa uzuri, mpokee vizuri, msikilize kwa ameniambia, alafu kakae pembeni. Ukishakaa pembeni, anza kujirudi, anza kutafakari. Yule bwana kaniambia mimi naongea sana. Kweli mimi naongea sana? Unaanza kujitathmini, unaanza kujisoma, unarudia katarehe kako kidogo, ka historia kako. Na kweli, lakini kweli unapata jibu, kweli nimegombana na fulani, nikagombana na fulani, kwa nini wote hawa nimegombana nao? Ah, kweli mimi nina matatizo. Na kama ni mfanyabiashara hivyo hivyo, atakuja kukuambia rafiki yako, bwana wewe biashara umeweka hapo, utauzaje hapa uchochoroni hapa bwana? Biashara unafanyia uchochoroni bwana. Nenda barabarani kule, kule magari mengi yanapita, watu wanapita wengi. Kule ukiweka karanga zako pale utauza. Usianze kumchukulia kwa jicho la haraka haraka, tunamwangalia huyu mwanga nini? Maana kuna mwingine anaweza kumwangalia, mimi nauza karanga huku nimetulia zangu, yeye anakuja huku anaanza kuna nini? Ah, usimwangalie hivyo. Mwangalie kwa jicho la taratibu. Utapata natija. Tumeelewana vizuri hapo eh? Ama na njia ya mwisho, lakini ya mwisho kwa maana ya mpangilio wa kitabu chetu tunachojifunza. Lakini pengine panaweza pakawa na njia nyingi sana za kujigundua kwamba sisi tunaumwa, tuna maradhi, tuna tabia sio nzuri. Ya mwisho anasema al-ihda ila al-uyub bialamatiha. Al-ihda ila al-uyub bialamatiha, kwamba ni kujiongoza au kuongozeka katika alama za aibu. Kuongozeka katika alama za aibu. Yaani huwa nakusudia hivi kwamba hizi aibu huwa zina alama zake. Tabia mbaya zina alama zake. Tabia mbaya zina athari zake. Kwa hiyo wewe utaweza ukaongozeka kutokana na zile alama.
Labda nipambanue vizuri zaidi. Kwa mfano vizuri, tuangalie katika maisha yetu ya kiafya, tunapokuwa tunaumwa. Kuna wakati ukijishika wewe mwenyewe tunajihisi kwamba mwili wako una joto kali sana. Unajihisi mwili una joto kali, unaona hili joto, wewe mwenyewe tunaona hili joto sio la kawaida, mimi nitakuwa na tatizo, naumwa. Kuna wakati unamuona ndugu yako jicho limeiva, macho yamekuwa mekundu sana, unajua kabisa huyu ndugu yangu ameshikwa na homa. Tuachilie lile jicho la ulevi. Si hatuongelei ulevi hapa, eh? Tunaongelea mambo ya kawaida. Tuko pamoja hapo, eh? Kuna wakati mwingine mtu anaweza akajikuta kwamba yupo katika hali mwili umejaa. Mfano kuna watu wanaumwa, mwili unavimba, anavimba mwili mzima, au miguu inavimba. Utakuta kwamba anaambiwa bwana, wewe una pressure, ndio maana miguu inafanya nini? Kwa hiyo amejuaje kama ana pressure? Kwa sababu ameona miguu imefanyaje? Imejaa. Anajuaje kama ana tatizo la bandama au figo? Watu wanaumwa mafigo huwa wanauvimba miili. Moja katika alama zinazomuonyesha mtu kwamba huyu anaumwa figo, huwa mwili unajaa sana, unavimba. Na maradhi mengine hivyo hivyo. Umeona, eh? Kuna ile kuchafuka kwa damu, damu inachafuka. Kuna kitu kinaitwa hijama, eh? Au wanaita nini kwa Kiswahili? Nadhani wanaita kuchi, eh? Kama tukosei. Lugha kama itakuwa imenitatiza. Lakini wanaita hijama, ni ile damu ikikaa muda mrefu ndani ya mwili huwa inafikia hali inakuwa ni chafu. Inabidi ufanye, kuna utaratibu unaofanya kitaalamu, kitabibu, damu ile inasafishwa. Kwa hiyo kama mtu anakaa miaka mingi sana damu ile haijasafishwa, anaweza akapata matatizo ya kuwashwa hata mwili au kutoka mapere katika mwili wake. Sasa atajuaje kama damu imechafuka? Anajua damu imechafuka pindi atakapoona mwili una mapele. Sasa na roho turudi, na nafsi turudi. Nafsi nayo tuna alama tunazijua. Ukiziona tu hizo alama unajua mimi naumwa. Mfano, utajikuta wewe ni mtu wa hasira kali, yaani kidogo tu umeshakasirika, jambo si jambo umekasirika. Jua mimi nina matatizo. Kwa nini majambo madogo tu nakasirika? Umeelewa vizuri hapo, eh? Kwa nini jambo dogo? Amepita mwenzako, kuna ile watu chuki binafsi zile, sijui tuziiteje. Kuna ile watu wana chuki tu, mtu hakupendi tu, hujamtukana, hujamuibia, hujamfanya chochote, lakini ukipita tu pale anaanza kusonya. Ah, huyu naye anapita tu, uangalie kwanza. Yaani sijui anajifaharisha nini huyu. Umeona, eh? Sasa alama ya kujijua pale ni ipi? Kwa nini amepita mwenzangu, binadamu mwenzangu, mimi nakasirika? Na yule binadamu mwenzangu hajawahi kunitukana, hajawahi kunisema vibaya, wala simdai, hanidai, lakini nikimuona tu nakasirika. Nikimuona tu roho inakuwa juu juu sana. Hakuna watu wa design hizo. Tena ukimuuliza unaambia, ah, mimi yule simpendi tu, simpendi tu. Umeona neno analotumia, eh? Mimi yule tangu siku ya kwanza tu nilivyomuona sikumpenda. Sasa yule ni ugonjwa, kwa nini usimpende? Anakudai, amekupiga, amekudhulumu? Hakuna. Eti nilivyomuona tu siku ya kwanza nikamchukia. We unaumwa, una matatizo, ni maradhi mabaya sana yamekufikia. Kwa sababu mtu mpaka umchukie si kuna sababu, si ndio, eh? Pengine alikudhulumu haki yako, alikusengenya, alikupiga, alikufanyia chochote kile. Pale kidogo unaweza ukawa ukimuona unasisimka, si ndio? Sio mnaeleweka, eh? Na hiyo mara nyingi sana maradhi hayo yanakuja na wale mahasidi. Mnawajua watu wanaitwa mahasidi? Hadi methali ya Kiswahili inasema, sijui ni methali itakuwa nimepatia, Wanasema kwamba hasidi hana sababu, huwa yeye hana sababu, anakuchukia tu. Ndio maana hata Bwana Mtume akawasema hawa mahasidi, akasema kwamba alhasidu maridh wa in kana sihiyun, huyu hasidi ni mgonjwa hata kama tutamuona ni mzima. Tukimwangalia namna hii tunamuona mzima, lakini ni mgonjwa. Kwa sababu gani? Mgonjwa kwa sababu yeye anawachukia watu bila na sababu. Akiwaona watu tu wanapita pale, basi anaumia, maskini ya Mungu. Hawajamkosea, hawajamuudhi, hawajafanya chochote, anateseka, roho juu. Kwa hiyo pale moja kwa moja utajijua ni vipi? Utajijua kwamba mimi kumbe kwa nini nakasirika ovyo ovyo? Mtu simuhusu. Tena sengine kuna mwingine mtu kahamia tu, mpangaji amehamia mitaa ya kwenu, we kumuona tu tayari ushamkasirikia. Humjui, hakujui. Mmenielewa vizuri hapo eh? Humjui, hakujui, lakini amepita tu, huyu jamaa simpendi mimi huyu. Unaumwa. Haya, ala kule hali. Na vile vile tuangalie tabia nyingine nyingi tu ambazo zinaweza zikawa zimethibiti labda katika nyoyo zetu au maisha yetu. Uoga wa kupita kiasi, wasiwasi ile, wasiwasi. Yaani kuna wakati mtu anakuwa anaogopa mpaka yani anakuwa mpumbavu. Yaani unaogopa vitu bila ya sababu. Mfano wasiwasi, kuna watu wanakuwa wamepata wasiwasi wa mambo ya Kiswahilini hayo, ya wasiwasi wa kurogwa. Yaani yeye imefikia kila mtu akimuona anamuogopa, lakini anachomuogopea yule yeye hana uhakika nacho. Yaani mimi nianze kukuogopa wewe na sina uhakika kwamba kweli wewe ni mwanga, lakini nikikuona tu umepita, kwa sababu tu una mvi, kwa sababu tu macho yako ni mekundu, kwa sababu tu unapenda sana kuvaa mavazi meusi. Yule jamaa kila ukimuona yeye na nguo nyeusi tu, si hata siku moja sijai kumuona na nguo nyeupe, tayari watu wanakuogopa. Umeona eh? Mambo yao yapo nayoongea hivi eh? Yeye ni nguo nyeusi. Sasa wewe unamuogopa mtu kwa sababu kavaa nguo nyeusi? Una uhakika na kile unachomuogopea? Imethibitika kwako wewe kwamba yule ni mwanga? Kwa nini uogope kiasi hicho? Sasa utakuta kwamba watu kama hao wanafikia level mbaya, anafikia kila mtu anamuogopa. Anafikia, kuna watu wana maradhi hayo eh? Anafikia mpaka anawaogopa watu, kila mtu atakayemuogopa anamuogopa, kila mtu atakayemkutana naye anamuogopa. Umeona eh? Sasa lile ni tatizo lingine lile. Ukiona uoga umezidi kipimo na unawaogopa watu hata huwajui, hujui uhalisia wao, basi jua we unaumwa. Kwa sababu mimi mpaka nikuogope lazima nikujue wewe ni adui, niwe nimejihakikishia kwanza. Nikishajihakikishia ndio sasa naanza kuogopa. Najua yule bwana yule, zile ishara zake zile, inabidi nikae naye tahadhari. Lakini nisianze kukaa naye tahadhari wakati sina uhalisia wowote. Utamdhulumu mtu, utamletea matatizo na utakuwa umefika katika hali mbaya. Kwa hiyo mpaka hapo, wanafunzi wenzangu, hizi njia 8 ambazo tulizisema kwa kuzirudia haraka haraka: akili, kujidhania vibaya na kufikiria mambo kabla ya kuyatenda, yani kufikiria mwisho wa natija, kuna hasara au faida, na vile vile kuwarejea matabibu wa kiroho ambao wamegeni sana katika dini yetu ya Kiislamu, kuwarejea rafiki mwenye elimu na aliyekuwa anakupendea kheri, na kuchukua mafunzo kutokana na aibu za wenzetu na Kupata faida kutoka katika upinzani tunaopingwa, kukosolewa. Na mwisho, aibu huwa zinakuwa na alama, kuongozeka na alama za aibu, kuongozeka na alama za aibu. Hizi ni njia 8 ambazo njia hizi kama utatulia nazo, kama utakwenda nazo taratibu, unaweza ukajitambua kwamba mimi nina maradhi ya kiburi, mimi nina maradhi ya husda, mimi nina maradhi ya fitna, mimi nina maradhi ya umbea, mimi nina maradhi kadha wa kadha wa kadha wa kadha, orodhesha yote utajijua. Lakini ukitoka ndani ya duara ya hizi njia 8 hutojijua kamwe mpaka unaingia kaburini. Kila siku utakosea, kwa sababu mwanadamu anahitajia msaada ili aweze kuelimika na vitu vingine, na msaada wenyewe ndio huo, akili inamsaidia aweze kujijua. Kufikiria na tija za mambo ndio kunamsaidia yeye. Kujidhania vibaya, asijione yuko perfect kila wakati, ndipo kuna kumsaidia yeye akawa yuko sawa. Kuwarejea mashehe na maulamaa na wanazuoni wa kidini ndipo kunamsaidia yeye, na kujifunza katika matatizo ya wengine na aibu za wengine na kukubali kukosolewa ndipo kunamsaidia mwanadamu, na kuongozeka na aibu mbalimbali. Nadhani mpaka hapo tutakuwa sisi tumeikamilisha darasa yetu hii ya namna tunaweza gani tukajijua kwamba tuna matatizo, tuna mapungufu ya kitabia na akhlaki kwa kupitia njia hiyo. Wallahu a'lam, pengine panaweza pakawa na njia nyingine nyingi tu, kwa sababu elimu ni pana sana. Lakini katika kipindi kijacho naliweka swali mbele yenu, na ninapenda kuweka hivi kabla sijaulizwa maswali. Mnakumbuka hili swali, naomba mlizingatie, ndio tutaanza mada nyingine. Mnakumbuka tumeona leo hii tumemaliza nini? Tumemaliza kuangalia njia zinazoweza kutujiuliza sisi au kutujuza sisi kwamba tuna aibu, tuna mapungufu, tuna tabia mbaya. Tumezieleza ni nani. Na tunakumbuka kwamba kuna njia za namna ya kuyatibu, ya kujitibu, kuondoka katika haya matatizo tulionayo. Yote haya tumesoma. Huku tumechukua 8 katika kujijua, na huku tumechukua 8 katika kujitibu, ili tuweze kuondoka katika mabalaa ya madhambi na maasi. Lakini je, hii inatosha peke yake? Panatakiwa tufanye nini? Kwa sababu kujua kama wewe una maradhi ya tabia mbaya sio sababu ya kwamba wewe umefaulu, na wala kujua njia za kujitibu ya kuondoka kwenye madhambi vile vile sio njia, sio kwamba umefaulu. Unaweza ukabaki ukawa unajua njia nzuri za kwamba mimi nikitaka kujitibu tabia mbaya najitibu hivi, na mimi naweza nikajijua njia nyingi za kwamba nimefanya nini, naweza nikajijua katika maradhi haya, lakini ukashindwa kujitibu, ukashindwa kubadilika, ukabaki bado wewe una tabia mbaya, ikawa umebaki una mistalaha. Sasa hapa tufanye nini? Hili swali nalitengeneza nalijenga. Ni njia zipi tupite, au ni msingi gani tukamatane nao ili mradi tuweze tukajitambua na ili mradi tuweze kujitibu? Ni msingi gani tuushike? Ni jambo gani tunatakiwa tulishike, au ni mambo gani tunatakiwa tuyakamate? Hili ni swali ambalo tumeliandaa inshallah katika darasa zinazokuja. Inshallah mliandae vizuri na mliweke kichwani, nikifika ni swali la kwanza tutaanza kuulizana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.